Harmorapa, hebu tuambie sasa hivi demu wako ni nani hapa Tanzania?
Ah, but Tanzania for nowadays because there's so many girls is so prostitute me I don't like it.
Utaki demu wa Tanzania sasa hivi?
Yes.
Kwa mfano sasa hivi tumeona kama kwa mfano nani anaitwa nani? Alikuwa rafiki yake Gigy Money yule demu anaitwa nani yule? Eh?
Amber Lulu.
Eh, Amber Lulu. Vipi Amber Lulu akisema anataka wewe mwanamke wako utasemaje?
Ah, long long story. I don't need it. I don't need it.
Umtaki Amber Lulu?
Yes.
Kwa nini na ni mwanamke tu mzuri Amber Lulu?
Yes, sijakataa ni mzuri ila sasa si unajua long story.
Ah, kwa mna story naye sana. Yaani kwa mfano mna story ndefu wewe na yeye, si ndio?
Yeah, yeah, for real.
Ah, kwa mmeshapitia mambo fulani wewe na Amber Lulu, si ndio?
I think unakumbuka so that moment from last time.
Oh, sawa sawa. Hivi wewe ulizaliwa wapi hapa Tanzania?
But me I'm born in Mtwara.
Ah, kumbe ndio maana ukajiita Harmorapa, yaani ndugu yake na Harmonize, si ndio?
No, people watu binafsi waliniita because like wali compare face.
Oh, kwa sura yako na Harmonize ni sawa sawa.
Ila watu
Mashallah.
Jamani.
Mashallah.
wewe ngoja nikuulize nikugeuzie.
Anaitwa Harmorapa. Eh.
Wewe unaonaje yani? Kama watu walisema hivyo wewe unaonaje?
Naam. Naam.
Nasema nakugeuzia swali wewe unaonaje yani?
Kwamba wewe na Harmonize kama mnafanana.
Yes, like kama kuna mfanano.
Ngoja nikuangalie vizuri maana mimi naweza nikakufananisha na mtu mwingine kusema kweli.
Nani?
Mtu ambaye naweza kukufananisha naye.
Mm.
Ah. Hebu tabasamu kidogo tuone. Ah, usicheke, we tabasamu, tabasamu.
Okay.
Ah, hebu cheka sasa tuone. Cheka. Harmorapa, mimi nakufuatilia sana mwanangu, nakukubali sana. Uko vizuri na unaichangamsha mitandao ya Tanzania. Hivi ndio inatakiwa Tanzania tuwe na watu kama nyinyi. Laiti kama Tanzania isingekuwa na Harmorapa, tungekuwa bado tuna mapungufu.
Hata makubwa mno kabisa. Yaani bila mimi watu wa ujue bati mimi nimechangamsha game afu nimefanya watu wengi wameamka kupitia social network.
Ah, kumbe game la Bongo ndio umelichangamsha.
Yes, na isi, nikumbuka unakumbuka kipindi natoka, so zile moment vurugu hata mdo, yani, hata maisha ya watu ya drama kuwa kufanya tu drama wengi nimewaamsha for that.
Eh, na, ni kweli. Pambana bro, mimi nakukubali sana na nakufuatilia pia sana na huwa napenda kuona vituko vyako.
Mimi nafuatilia sana.
Nafuatilia mpaka ulivyokuja Kenya ukawa unaongea Kizungu mpaka Wakenya wakawa wanashangaa.
Wa Kenya ile nakumbuka first time ilikuwa 2019 iliendaga ikaa nimebasti sana ni English ilitawala sana japo Kenya wametuzidi kwa English.
Ah, lakini nasikia wewe ulivyofika Kenya kipindi kile Wakenya walishangaa ile English ulikuwa ukiongea wewe ni English ile ya ndani sana. Wakenya walikuwa ni ngumu sana kukuelewa.
Yeah, because mi naongea Black America language is not normal language.
Oh. Sawa sawa.
Ila but hata mi mwenyewe waga in short, baada ya kuanza kuingia kwenye mitandao na kufuatilia na nisha kufollow kote kote TikTok mpaka Instagram.
Da. Eh.
Unanifurahisha mpaka kuna post yako nilishaiposti hata Instagram hadi Facebook.
Ah, huwa naona unasema huyu mzee kanichekesha sana. Huwa naona si kwamba sioni. Naona sana na mimi ndio maana wanakufuatilia sana.
Wewe mimi mwenyewe pia ni fani wako sana, yani unanifurahishaga yani.
Sasa Harmorapa unafunga lakini hebu tuseme ukweli, hebu niambie ukweli, unafunga?
Uncle T, sijafunga lakini Muislamu.
Kwa nini bwana? Wewe ni Muislamu
Yeah.
lakini haufungi.
Yes, sijafunga sio yaani mwaka huu sijafunga kwa sababu
Ah.
nina mtoto mdogo afu mamake naishi nao sasa sijaoa.
Sasa kwa nini mama yake usingempeleka nyumbani kwao kwanza?
Hamna kwao wenyewe wamenisusia.
Wamekufosia. Sasa kwa mfano ukimpata shekha akikufungisha ndoa, hata sio hata ya mkeka tu, ndoa ni kusoma ile hutuba tu nikahi, alafu ukaambiwa yani umekubali na kuozesha fulani binti fulani, na wewe ukarudia nimeoa namuoa fulani binti fulani, na yule binti akubali tu basi. Yule binti anaweza akatoa idhini, ni Muislamu ni Mkristo.
Anaanza yeye ni dini nyingine, Kristo.
Sasa kwani usimsilimishe bro? Umeona
Muda ngoja kwa tunajitafuta bado, unajua tujajipata.
sasa kufunga kwako na kujitafuta kuna uhusiano nini? Kwa mfano wewe, haya tuseme hivi, kaa na huyo mwanamke, endelea kukaa naye, kaa na huyo mtoto, lakini msifanye mambo mengine yoyote. Haya, funga inakuzuia nini?
Sasa hata msipofanya but lakini sidhani kama inaruhusiwa. Wewe mwenyewe shehe kabisa unaelewa, ni kukaa na mtu afu bado hata kama ufanyi
Kwani kufunga maanake ni nini?
kufunga.
Wewe huyo mwanamke mfanye tu kama mwanamke mwingine ambaye mnaweza mkakutana mtaani ukiwa umefunga. Wewe funga, Mungu atakubali funga yako.
Okay, basi labda unipe.
Nakwambia hivi, wewe ukifunga Mungu atakubali funga yako.
Okay, haina shida bye. Nishakuelewa hapo for that so but I got you. So because I wanna talk Swahili, it's hard for me talking Swahili. So today I try because of you, brother, for respect.
No problem my friend. Sasa nachotaka kusema ni kwamba ni mimi nakufurahia sana. Kwa hiyo ina maana wewe Kiswahili umezaliwa Mtwara, ndio maana unafanana na Harmonize. Nimekumbuka, nimeelewa. Kwa sababu unataka upite njia zile zile za Harmonize, au sio?
Yeah, you know, Black America people somehow, but I wanna try it.
Eh.
Yes.
Haya, una nini la kuambia Tanzania?
Yeah, so far because I like you Tanzania, love Tanzania because it's so as soon possible wanna release new song so far, but I wanna support it for Zari. So appreciate it for everyone we here in Tanzania. Love my country.
Nakuuliza swali la uzushi. Kiingereza chako na cha Harmonize ni kipi Kiingereza kizuri?
Me, but it's not judge. So you must be judge so far. But I think me is a because me I'm told you I, as a difference with Harmonize. Harmonize is normal language. Me is the Black America language is difference of course.
Kwa hiyo ina maana Harmonize anaongea kawaida tu, wewe ndio unaongea Break America, au sio?
Yes, I think some people you say that on comment maybe like you follow, but you see that so people is a different like ha I'm a rapper, you know more than Harmonize. I think myself I see comment like that.
Ni msanii gani Tanzania unamkubali sana?
Because myself I'm artist, so I'm appreciating myself. Then as artist, and sometimes I like it.
Haya, baada ya wewe, hatu achana na wewe, yani msanii ambaye mwingine ambaye si wewe kwa Tanzania, ni yupo naye mkubali zaidi?
Appreciate it, appreciate it, appreciate it as a brother from hood, from my hood, brother from my hood. Yes.
Ukikutana na Harmonize utapenda kumwambia kitu gani?
I depend on meeting.
Eh?
Depend after meeting because I don't need to say here.
Ah.
Yeah.
Ukikutana na Dynamo
Hapo tu tunafurahisha hapo.
utaki hata kulala naye?
Yeah. Yo itategemea but I don't need to say here but is after meeting unajua bari after meeting someone is someone so you can approach for me or receive but I receive like you are receive me. Haina maanisha like utavyonipokea ndo utapo na mimi nitapokupokea. Kwa ni kukutana na mtu itategemea tumekutana vipi na kanipokeaje yani. Sasa unakuta mtu unakutana na mtu afu mtu kanuna yani, wewe utaongea nini?
Utaongea. Lakini nakumbuka kuna clip moja nilikuona rafiki yangu kipindi kile cha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Magufuli, kipindi cha Nape Nnauye. Alafu Nape si pia mtu wa Mtwara, we ni hombo, we ni mtu ambaye una support sana watu nyumbani kwenu.
Yeah.
Serious, nimeanza kupata matukio. Kwa sababu Nape ni mtu wa Mtwara, si ndio?
Yeah, Nape from Mtwara Hood.